Yes, welcome DB Tech. Leo tunaletea app nyingine ya michango shuleni. Tumekuwa na tendency kwamba tuna michango shuleni lakini namna ya kuimanage na kutoa ripoti kwa wakati inakuwa ni changamoto. Hasa leo tunaletea app ambayo itakurahisishia sana kwenye michango shuleni, iwe michango ya fedha au michango ya chakula. Kwa mfano, hebu tuende moja kwa moja, ni setup ambayo tayari nilisha install hii hapa, imeandikwa michango shuleni, ambapo setup yake ya hii ya hapa, yes, kuna executable na zip folder ambapo unaweza ukainstall kwenye kompyuta yako ukiipata. Tukifungua moja kwa moja hii application ya michango shuleni, moja kwa moja inafunguka kwenye login form ambayo itakuhitaji ujisajili kama mara ya kwanza au login form kama tayari ushakuwa na username na password. Ukiingia hapa kwenye sign up, kama mara ya kwanza admin atakupa password, unaweza uka enter hapo then ikafunguka form ambayo hii form unaweza ukajisajili ya yes, na hapa unaweza ukaweka picha yako kama utawish. Yes, kama utawish kuweka picha yako utaweza kuiweka. Kwa mfano mimi naweza kujisajili kama jina la Amani, email niandike hivyo tu Amani, password niseme 123, phone number labda 0, utaweka tu namba yoyote, level tuseme labda admin, then unaweza ukasave. Kisha save tayari hapo account ishatengenezwa, ambapo ukija hapa kwenye login utaweza kuweka hiyo email ambayo sisi tumesema Amani, Amani, yes, password tumesema 123, then tuta continue. Continue itakukaribisha welcome back Amani, ambapo tayari ita refresh, ita load hapa then itafunguka. Ndio dashboard ambayo tunaiona ambapo tunaona ina idadi ya wanafunzi, wavulana wangapi, wasichana wangapi, lakini tuna total bills tutaelezea na huko total payment na total expenditure au matumizi. Hapa kwenye kuna nafsi za usajili, ambapo hapa kwenye usajili tutapata nafsi kama kusajili darasa, wanafunzi na michango, lakini pia malipo, tunaweza tukafanya malipo au tukaona history ya malipo wanavyolipa wanafunzi. Moja kwa moja tukija hapa kwenye usajili, hapa kwenye darasa ndio unaweza ukaongeza darasa kwa ku add class au ukaedit hapa. Kwa mfano add class hapa unaweza ukasema labda namba ya darasa tuseme la saba saba, then darasa la saba, then uka save. Kisha save itakuwa successful, ambapo hapa napo unaweza ukaedit ili darasa. Mfano darasa la saba tunaiona hii haina yenyewe nini, haina department. Unaweza ukasema nataka ni edit hii hapa. Ukibonyeza ukichagua hapa then ndio unabonyeza editing, ambapo unaweza ukaja kwenye department ukachagua then ukasema hapa primary. Yes, ukirefresh hapo uta refresh hii setting ni ya kurefresh, utaona tayari darasa la saba umeshafanyaje, umeshaisajili. Lakini pia unaweza ukafuta, mfano unaweza ukafuta, mfano ziko mbili, ukitaka kuedit itakukatalia, anakuambia select one record to edit. Ila kwa mfano unataka kufuta hii darasa la saba, utabonyeza then utakuja hapa delete, kuuliza are you sure you want to delete this class, usema yes, basi itaondoka kama hivyo, kama umeisajili vibaya au unataka ufanye namna yoyote ile ya usajili. Then hapa ukija hapa kwa wanafunzi, hapa ndio una uwezo sasa wa kuwasajili. Kama tunaona hapa kuna wanafunzi kama sample ambao tayari wameingia, mimi nitawafuta wote, tutafuta kwa hii button ya delete hii hapa, ambapo una uhakika unataka kufuta wanafunzi wote, tusema continue. Do you want to delete pupils details? Utasema yes. Hapo tayari nishawafuta wanafunzi wote kwa mara moja. Ukirefresh utaona hatuna orodha ya wanafunzi yoyote ile. Hata tukija kwenye dashboard hapa, tukiangalia orodha ya wanafunzi ni 000 isipokuwa expenditure, matumizi, ambapo tukija kwenye matumizi tutaona tulishayafanya. Kwa hiyo hapa tukija kwenye usajili hapa, unaweza ukasajili wanafunzi kwa kupandisha Excel au kwa kusajili mwanafunzi mmoja mmoja, ambao tunaona ni ngumu, ambapo unaweza ukaweka namba au ukachagua jinsi yake, ukachagua darasa, alafu namba ya mzazi, then ukachagua active and inactive, ukapandisha picha yake hapa then uka save. Lakini mimi nataka nitumie njia rahisi ya kusajili kwa kutumia Excel. Nita download Excel sheet kutokea hapa. Kwa mfano nitabonyeza download Excel hapa. Nitamwambia angalia, bonyeza Excel sheet inafunguka hapo chini. Okay, utaona kuna Excel itafunguka hapa, ambayo tukifungua ndio hii hapa. Nitatumia, nitaweka namba, ina maana hii ndio kisaidizi, utaweza kusajili majina au kupesti majina ya wanafunzi hapa na kuweza kuyapandisha kwa Excel, ambapo tunaona ina namba, jina, jinsi, Class status ambayo utaweka active kama watakuwa wako active, lakini unaweza ukaweka sasa michango yako. Kwa mfano michango ambayo tumeitolea as example, tuna mlinzi, unaweza ukaweka labda ni mia ngapi mlinzi nyie hapo, mtihani, kujitolea, mpishi, mahindi. Si lazima fedha, unaweza ukachangisha pia viazi kiasi, labda mahindi wanatoa labda gunia moja au kilo 2 au kilo ngapi. Kuna maharage, kuna mafuta, kuna graduation, unaweza ukaweka hapa as a sample. Kwa graduation ni fedha, na hapa nimekwambia hii ni lita, maharage ni kwa kilo kama inavyosema hapo. Utaweka idadi ya wanafunzi umesajili hapa wanatoaje, then utaipandisha hii kwamba michango yao tayari itakuwa already umeshaisajili hapa. Hii ndio Excel sheet ambayo ukidownload utaijaza taarifa na kuweza kuipandisha. Kwa mfano mimi nitaikata, kuna sample ya Excel nilikuwa nimeiandaa kama hivyo, ngoja tuiupload. Utakuja hapa then upload, unakuja hapa upload Excel, utakuja ulipoiweka. Kwa mfano mimi nimeweka kwenye desktop, then nitakuja imeandikwa michango shuleni hiyo, then nita okay. Yes, itakwambia umefanikiwa kupandisha taarifa za wanafunzi kwa mara moja tu tayari. Taarifa zimepanda. Ukirefresh utaona orodha ya wanafunzi ambao tayari nilikuwa nimeandaa imekuja pale, na hapo unaweza ukaedit hapa orodha hiyo na ukaweza ukapandisha picha ya mwanafunzi. Mfano mimi naweza nikasearch hapa sehemu ambapo kuna picha zangu. Yes, sample ya picha zangu hizi hapa naweza nikapandisha mfano hata hii hapa, then uka okay, then ukija ukisave ya tukinani tunaona tayari huyu ana picha, na huyu pia unaweza ukamwekea hapa kwa kuja hapa kwa kubonyeza hapa, itakuleta kwenye sehemu ulipoweka picha zako. Labda mfano nataka picha yangu ndio hiyo, then utaweza kusave uka okay. Kwa hiyo wote unaweza ukaja ukawawekea picha kama tunavyoona hapa, lakini tutaona taarifa zake hapa, jina, jinsi, darasa analosoma, pamoja na namba za simu kama za mzazi kama umeshazijaza. Kwa hiyo ukiwa kwenye orodha ya detail ya wanafunzi unaweza ukachukua na ukapata namba ya mzazi moja kwa moja kama tunavyoiona hapa. Lakini pia kama umeitumia mwaka huu, mwakani huyu mwanafunzi alikuwa darasa la kwanza, unataka umpromote class aende darasa la pili, ni kubonyeza hii button imeandikwa promotion hapa juu, ambapo hii tukibonyeza itakuuliza una uhakika unataka kupandisha darasa mwanafunzi wote, utasema yes. Ya yes hapa ina maana wanafunzi wote ukirefresh, huyu alikuwa la kwanza, tunaona la pili, la pili, kama alikuwa la pili ataenda la tatu, kama la tatu ataenda la nne. Kwa hapa tayari umeshawa promote moja kwa moja. Au unaweza ukademotion kwamba umepromote then ukawashusha darasa. Utabonyeza hapo kama kawaida, then na yenyewe ukirefresh utaona anarudi darasa lake la kwanza. Hapo unaweza ukamfuta mwanafunzi kama umeona umemsajili vibaya, then unaweza ukatumia hii button kumfuta mwanafunzi. Yes. Hapa utafuta wote, lakini hapa unaweza ukasearch mwanafunzi wote, kwa mfano Amani, Amani, yes. Amani, tunamuona Amani tayari huyu hapa. Kwa hapa unaweza ukasearch kwa mwanafunzi wowote ule, au hapa ukasema nataka nione rekodi tano tu kati ya orodha hizo naona tano, kama tunavyoona tunaziona tano, au ukasema nataka nione all zote, then zitarudi kama kawaida. Kwa hiyo hii ni sehemu ya usajili wa wanafunzi. Tunaweza tukaja hapa kusajili michango, ambapo ile michango tuliyoipandisha tunaiona iko hapa. Unaweza ukaedit mchango wote kwamba mwanafunzi fulani labda ana mchango tofauti au unampa offer. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa then ukaedit. Tutaona jina la mwanafunzi hapa na picha yake kama umepandisha, then unaweza ukaedit. Kwa mfano mahindi umesema kilo 5, hiyo unaweza ukamwekea kilo 3 au ukamuondolea au ukaedit kama unataka. Kwa hapa unaweza ukaedit mwanafunzi mmoja, mchango wa mwanafunzi mmoja mmoja au ukadelete. Na hii tumeipandisha ni ile Excel sheet kama tulivyoiona, na hii michango tunaweza tukaiboresha kutokana na taasisi yako. Hapa tukija hapa kwa michango na maana tumemaliza. Tukija hapa kwenye malipo, hapa ndo tunaweza tukafanya malipo. Malipo unaweza ukayafanya kwa kupanga. Kwa mfano darasa lako linalipa malipo kwa awamu mbili au tatu au moja kwa mwaka mzima. Unaweza ukatenga kwa awamu au kwa mara moja ukampa ile huku tayari tulishampatia malipo yake hayana, lakini analipaje? Ndio tunakuja huku kwamba hii malipo tuliyoingiza hapa ni kwa muda fulani, ndio tunatengeneza malipo hapa kwenye add payment, ambapo hapa unaweza ukasajili malipo mapya. Kwa mfano labda malipo ya darasa la 4, aina ya malipo labda tuseme ni miezi sita, miezi sita, miezi sita, sorry. Aina awamu ya malipo, awamu ya kwanza, sorry, tuseme labda ya kwanza. Muda wa malipo ndio miezi sita, 6, yes. Darasa tuseme labda hii darasa la 4 ndo na malipo yanahusu darasa la 4. Then utachagua tarehe ya kuanza kulipa na tarehe ya kumaliza. Kama ni mwezi 6 utaenda hadi tarehe ya mwisho, then inatengeneza kodi ya malipo hiyo kama tunavyoiona, ambapo malipo haya yatakuwa mahususi kwa darasa la 4 tu. Ukisave then ukaja uka cancel, ukirefresh hapa kwenye setting utaona malipo ya darasa la 4 kama tunavyoona hapa, ambapo hapa unaweza ukayaedit kama umeandika vibaya, hapa unaweza ukayafuta, lakini hapa unaweza ukafanyaje, ukatengeneza malipo. Ukitengeneza hapa malipo itakwambia new au update. New na kwamba unatengeneza au malipo darasa la itachukua hii malipo au itachukua la darasa la 4 tu ndio itapeleka kwa ajili ya malipo. Lakini hapa utaweza kuupdate. Kuupdate ni kwamba kwa mfano una orodha ya wanafunzi uliyapandisha mara ya kwanza, lakini wameongezeka au umeedit. Kwa hiyo ukija hapa utaiupdate tu taarifa hiyo. Kwa kuwa mimi mara ya kwanza utasema new then ita okay, na maana tayari umefanikiwa kutengeneza malipo. Ukija hapa, ina maana hapa ndo unaweza ukaanza kufanya malipo kwa kodi hiyo ya darasa la 4. Kwa mfano utaanza hapa add au edit, ambapo hii orodha ya wanafunzi utasearch mwanafunzi wote, majina atakuja darasa la 4 tu. Unaweza ukasearch mwanafunzi yote, kwa mfano huyo, then tunaona darasa la 4 hapa. Then ukasema labda malipo ya mpishi labda amelipa 2000, yes. Labda amelipa kitu kingine, orodha ya mapayment utaikuta hapa, au unaweza ukaedit hapa kama tunavyoona hapa kwamba amelipa tena nini, labda mtihani amelipa shilingi ngapi? 1000 mfano tu. Then amelipa tena nini, amelipa labda mahindi amelipa kiasi gani? Kilo 2. Unakuja kiasi unaweka huko, lakini fedha unaweka. Amelipa nini tena, labda maharage amelipa kiasi gani? Labda kilo 1, yes. Kama hapo unaona orodha ya malipo, then unaweza ukasave. Ukisave unaweza ukachagua malipo ya mtu mwingine. Mfano tumemchagua ni Najima, unaweza ukamchagua mwingine, yes, ukamchagua mwingine na kuanza malipo yake. Lakini pia huyo Najima unaweza ukamcreatea PDF yake ya malipo moja kwa moja. Kwa kufanya hivyo, tunaona tayari yeye amelipa 2000, 1000, jumla hii hapa, na deni lililobaki litakuwa liko automation, na taarifa zake ni Najima ni wa darasa la ngapi, na mfano hivyo kiasi amelipa, mfano maharage, tunaona hii report iko tayari ambayo unaweza ukaiprint moja kwa moja au ukatengeneza PDF ukamtumia mzazi. Lakini pia ukija kwenye hiyo kodi hapa, tunaona Najima tayari inaonyesha ni yeye akiba yake kiasi kilichobaki. Kiasi kilichobaki. Ukitafuta mwingine hapa unaweza ukaanza kufanya malipo ya mwanafunzi huyo mwingine. Kwa hiyo mwanafunzi utaanza kumsearch hapa, na watakuja wanafunzi wa darasa lile husika tu. Kama sio yule ambaye ni darasa husika basi ataweza kuja. Kwa hiyo hapa utakuwa unalipa kutokana na darasa, lakini kutokana na malipo ya namna ulivyoyapanga. Na ukishabonyeza hapa atakuwa anamuonesha balance yake hapa iliyobaki anayodaiwa kama amelipa kwa awamu awamu. Tumefanya hivi kwa sababu anaweza kuwa labda anatakiwa alipe labda 20,000, lakini akawa analipa kwa awamu awamu labda 2000, 3000, elfu ngapi. Kwa hiyo orodha ya malipo yote itakuwa iko hapa na tarehe zitakuwa automation kutokana na tarehe hiyo. Kwa mfano hivi ndio tutafanya malipo. Yes, malipo tutafanya kwa namna hiyo. Lakini pia baada ya kufanya malipo hapo utaweza ukaona logic malipo ya wanafunzi wote. Kwa mfano hapa tunaona malipo tumeyafanya mtu mmoja tu ambaye ni Najima amelipa hivyo. Lakini pia huku kwenye report hapa kwenye setting, sorry, tukishafanya malipo hapa kwenye setting unaweza ukaseti baadhi ya vitu kama jina la shule, namba ya malipo ya shule kama ipo, taarifa yani zenyewe ni address na nini, ni taarifa ambazo au logo unaweza ukabonyeza hapa then ukaweza kupandisha logo. Kwa mfano niweke labda logo hii hapa. Yes, tunaona imebadilika. Kwa hapo na maana tumeshabadilisha logo. Hata tukirefresh tunaona hapa, tukirefresh itabadilika, tayari ishabadilika hapa. Logo imekuja tulioiweka hapa. Kwenye report tunaweza kupata ripoti mbalimbali kama tulivyofanya. Utabonyeza hapa report ndio zitakuja hapo. Unataka usajili, utakuja hapa labda kushow au kuweka PDF, ambapo utaweka, itapanga kwa madarasa, itatoka darasa moja hadi lingine, au tuiprint kwa PDF ambayo itatuoneshea registration, naiweka wapi, labda desktop, then okay. Hiyo ina publish usajili wa wanafunzi. Hiyo inakuwa PDF tayari ambayo unaweza ukaisave. Unaona, tunaona Usajili naanza darasa la kwanza mpaka waishe, itakupa jumla yake, wanaingia darasa la pili. Darasa la pili wanaenda mpaka waishe darasa la pili. Mfano hapa ameishia darasa la pili, kuja jumla chini utakuta darasa lingine. Kwa hiyo ni PDF ambayo itaonyesha usajili wa wanafunzi kwa madarasa yote, lakini imekuwa separated kwa madarasa. Tunaona la tano itakapoishia la tano inaingia la sita kama tunavyoiona hapo. Ni usajili, lakini bili za wanafunzi na yenyewe pia unaweza ukaweka PDF au kashow. Yaani ripoti yenyewe ni kubonyeza tu na inakupa kila unachokihitaji. Yes, bili ya tunaona hapo bili tayari inaonyesha bili ya wanafunzi. Kwa mfano tumetengeneza darasa la nne, ni bili ya darasa la nne ndio ilikuwa active. Tunaona wanafunzi wa darasa la nne wote ndio wanaonyesha bili zao na mahitaji ambayo wanatakiwa walipe. Lakini pia unaweza ukapata bill slip. Bill slip unaweza ukaishow hapa, mfano tusiweke PDF ambayo itaonyesha malipo ya kila mwanafunzi anavyotakiwa alipe. Lakini pia unaweza ukapata malipo ukaishow malipo ya wanafunzi aliyelipa, mfano amelipa tu Najima. Kwa hiyo atakapokuwa amelipa mwingine itakuwa inashuka hii PDF. Kwa mfano hatujafanya malipo ya watu wengi, ndio maana tunaona anaonekana tu mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo akifanya wengi kwa madarasa na yenyewe itapanga tofauti. Wataanza darasa la kwanza, wengine la pili, la tatu. Kwa hiyo nani utaona malipo yote yalivyofanyika pale. Lakini pia malipo kwa kila mchango. Hapa utapata orodha ya walivyolipa, unaweza ukashow kwa kila mchango. Mfano kama kuna mchango wa nini na nini na nini, itakuwa inakuoanishia kwenye PDF tofauti. Mfano tuiweke PDF, kila mchango utakuwa na PDF yake, ambapo ni rahisi kufanya tathmini. Mfano mchango gani, mchango huu umelipaje. Kwa mfano tunaona hapa ni malipo ya maharage, tunamuona ukija huku malipo ya mahindi. Kwa hiyo kama waliolipa mahindi wote watakuja hapa. Hapa ni malipo ya mtihani, wote watakuja hapa. Sasa kwa sababu tulitolea tu Najima, ndio maana tunamuona iko sehemu yote, lakini ni ripoti ambazo ni rahisi. Matumizi nafikiri hapa tutaelezea, ambapo unaweza ukashow matumizi ya mfano kusaga, kama unakuwa unafanya matumizi na nini, chumvi, utakuwa inakupa sasa ripoti ya matumizi unayofanya. Lakini pia tuna ripoti. Ripoti itaonesha unaweza ukashow au ukaweka PDF, itakuonyesha mahitaji. Kwa mfano idadi, mlinzi, fedha iliyolipwa, fedha ambayo bado haijalipwa, lakini pia matumizi huku. Kwa hiyo ni rahisi wewe kutoa ripoti ya mchango kama unatoa kwa wazazi au unatoa kwa mkuu wako wa kituo au wewe mwenyewe kujua ripoti ya maendeleo ya mchango huo, utakuwa unasoma hii ripoti kama inavyosema hapo. Lakini pia SMS, unaweza ukashow SMS kwa wazazi ambapo unaweza ukasendi moja kwa moja SMS. Kwa mfano, kwa sababu yupo mwanafunzi mmoja alikuwa amefanya malipo, ndio maana tunasema habari maendeleo ya Najima, huyu hapa anasoma darasa la 4 shule ya msingi, tutakuwa ushaisajili. Mfano hapa ni Pamatwa, jumla ya fedha anayopaswa kulipa ni kiasi hichi. Mpaka sasa amelipia shilingi 3,000, deni lake lilobaki ni 2,029. Pia anatakiwa kumaliza michango ya chakula kama kunakuwa na chakula. Asante, inamwambia asante. Kwa hiyo mzazi unampa message moja kwa moja kwa namna ambavyo inalipwa. Lakini pia hii message unaweza ukaiprint kwa Excel hapa, ambapo utabonyeza hapa ita download Excel sheet ambayo unaweza ukaisave labda michango, yes, then ukaweka hapo ukachagua labda tuiweke kwenye desktop, yeah. Nasema file not found, naona ambapo unaweza ukaweka hizo michango Excel, au ukaja hata hapa kwenye show hapa, then ukibonyeza hii template hii hapa Excel sheet tunaona kabisa anahitaji to save hiyo Excel, ambapo tunaweza tukaisave ika download Excel ambayo tunaona inafunguka moja kwa moja hii hapa mchango. Kwa kama watakuwepo wanafunzi wengi wote watashuka hivyo. Watashuka hivyo kama tunavyoona, na ukibonyeza hii ripoti basi tunaona inafunga. Ukifungua basi inafungua. Kwa hiyo hapa kwenye matumizi, hapo utafanya matumizi ya michango, kama ni kutoa, kununua chumvi, kufanya matumizi ya nini, daftari na nini, unaweza ukaadi hapa new payment, ukajaza hizi taarifa, ukisave utaona hivi, ambapo kule kwenye ripoti tunaona ya iko.